Kwa sababu ni moyo umechagua, acha nikupende leo, kesho na siku nilizobakiza duniani. Sitaki kukukwaza kwani wewe ndo tumaini langu. Ningekuwa amiri jeshi ningekuvisha nishani kwa raha unazonipa bebi wangu.
Asante Sandra, naelewa na natambua kwamba wewe kwa sasa ni wangu moja kwa moja. Wakati wa kulia nitalia na wewe, wakati wa kucheka nitacheka na wewe. Nipo kwa ajili ya kulinda tabasamu lako lisipotee, na hata ikitokea likapotea, njoo, faraja ipo kwangu.
Sawa, lakini naomba uniahidi kwamba hutoniacha mpenzi wangu.
Karibu sana. Karibu kiti. Aya, za huko.
Hapo nzuri.
Wanaendeleaje huko?
Kwema.
Mnatunyima nini huko?
Tuwanyime nini? Mambo magumu.
Aisee, yani mpaka nimekumisi.
Mimi sasa mimi ndo nimekumisi zaidi. Yaani nimesema hapa ngoja nifurahishe safari niende.
Jana nikawa nawaza nimekumbuka story ya kule. Yule mkaka yule tulimtapeleka kule.
Usinikumbushe. Shoga.
Yaani, muda wewe.
Kitambo, yani tujaonana muda mrefu. Shoga yangu subiri kwanza. Hapa kwako. Na umejitahidi.
Kwangu. Asante.
Umejitahidi sana.
Asante sana. Hebu subiri kwanza kidogo. Kuna mama mwenye pangu hapo. Naishi naye vizuri ngoja kwanza.
Sawa sawa.
Popo vilembe va kusini vilembe va kaskazini na kutenda bendeki bago kusudi tendasi tena chambi mvichi bubukaba petembego njaa mjane bigongola chai wendani na kinabiti kilima pula. Mjukuru wenu kaja mwenyego kukaya kwake si kwa munu. Amekuja ana matatizo, ana shida. Kina mama ndekenyo, haina mashaka kina bebe ndekenyo, haina mashaka kina babu ndekenyo, haina mashaka kina mama ndekenyo. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Mizimu imekusikia, mizimu imekusikia na imekukaribisha. Bila shaka una shida na shida yako ishajulikana, mizimu imejua.
Hebu lete mkono wako. Naomba mkono wako, usiniogope. Lete mkono wako, nyosha kabisa. Mtamau kama unaliwa kuku ndege na kuoza. Huyu binti kwa nini anateswa na penzi sio lake? Kwa nini unafanya hivyo? Umeamua nini mpaka unafanya hivyo?
Nampenda.
Umempenda sana. Kama kweli sema tawile.
Tawile.
Kama kweli sema tawile.
Tawile.
Na kwa nini unapenda kitu sio chaguo lako? Kwa nini upende sehemu ambayo hukupendwa?
Nisaidie babu.
Sio mimi wa kukusaidia. Ya kukusaidia ni mizimu. Labda mimi na wewe sasa tuungane kwenye kuiomba mizimu. Ikikubali basi wewe tunakusaidia. Umenielewa?
Tawile.
Umenielewa?
Tawile.
Umenielewa?
Tawile.
Sasa kwenye kukusaidia huko, kuna vitu nitakuagiza, utaenda kuvifanya mwenyewe kwa mikono yako. Ngoja dada tuingie kwenye kuiomba mizimu. Sawa?
Tawile.
Sawa.
Tawile.
Mtoto analia, pelekeni kwa mama. Mtoto analia, pelekeni kwa mama. Mtoto analia, pelekeni kwa mama. Po vilembe vya kusini, vilembe vya kaskazini. Mtama huu kama unaliwa kuku ndege na kuoza. Na tatizo la huyu dada liende kuisha mara moja. Mizimu imekuelewa. Mizimu imekuelewa kwenye kukusaidia huko, lakini na wewe ujisaidie. Yeyote yule anahitaji kusaidiwa, lazima na yeye ajisaidie. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Sasa hapa mimi nitakuandikia karatasi ambayo hiyo karatasi ndio utakwenda kuitumia kwenye kuandika barua, kisha utaenda kuiweka mlangoni kwa yule bwana ambaye unampenda, Bwana Ngoma, jina linaandika hapa kwenye mzimu.
Tawile.
Kweli sio kweli?
Tawile.
Kweli sio kweli?
Tawile.
Kweli sio kweli?
Tawile.
We nakwenda kwa mjomba Kengegulo, Kengegulo nafata mwana nyangetu kwa Kengegulo, Kengegulo nakwenda kwa mjomba Kengegulo, Kengegulo nafata mwana nyangetu kwa Kengegulo, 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 Kengegulo nakwenda kwa mjomba Kengegulo, Kengegulo nafata mwana nyangetu kwa Kengegulo, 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 Kengegulo. Mizimu imelizika kukusaidia. Nenda zoezi lako kifanikiwa, ndo utakuja kuleta gharama za mzimu. Ngoja nikupe dawa sasa. Umeiona hii karatasi nyeupe?
Anti, huyu ni rafiki yangu anaitwa Rosalia.
Be.
Ni rafiki yangu sana sana sana. Yaani ni rafiki yangu mimi na huyu pete na kidole. Tena nampenda sana. Rosalia, huyu ni mama mwenye nyumba hii.
Nimefurahi kukufahamu.
Wow. Karibu sana Rosalia.
Asante.
Jisikie uko nyumbani. Ray, nimekaa naye kwa muda mrefu sana. Mpaka pamefikia mahali sasa hivi Ray siishi naye tena kama mpangaji wangu. Ni zaidi ya ndugu.
Hujaniambia kama una anti huku.
Zako nimepata mwenyeji.
Ni binti mwenye adabu, hajawahi kunikosea adabu hata siku moja. Kwa hiyo nampenda sana. Kwa ndio hivyo, karibu sana.
Asante.
Kuwa huru, kuwa na amani pia. Jisikie uko nyumbani.
Asante sana. Na mimi nimefurahi kukufahamu na nishakaribia.
Ndio.
Na mimi nimefurahi kumpata mama anti.
Wow. Nashukuru, hata pia mimi nashukuru kwa sababu nimepata sasa tena ndugu mwingine, kwa tumekuwa watatu.
Sawa sawa.
Haya. Jisikie uko huru.
Asante.
Haya.
Nishafika nyumbani.
Haya. Ray, baadaye akishapumzika itabidi twende kwa mwenyekiti tukamtambulishe kwamba tumepata mgeni. Si unajua tuwezi kukaa na mgeni bila kufahamika kwamba tumepata mgeni.
Ni kweli hilo halina shida.
Haya.
Haina shida.
Kwa na amani eh?
Haya, asante.
Haya. Haya, karibu sana.
Haya.
Haya.
Mamako, na mama mkarimu.
Ni mkarimu sana. Huyu pisi tunaishi tu hapa.
Anaitwa anti nani tena?
Aunt Jessica.
Sawa.
Ni nesi huyo.
Yaani ni mcheshi balaa. Na nimempenda bure.
Cheshi sana.
Hii karatasi nyeupe umeiona? Hii utaishika kwa mikono miwili, kisha utaenda dukani utanunua bahasha ya kawaida, utaandika barua na utaandika ambacho kinachokusibu moyoni na utaandika kitu ambacho unachokitaka kwa huyu bwana, kisha utatumbukiza hii barua na kwenda kuiweka mlangoni. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya Tawile, umenielewa?
Tawile.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa? Sasa mjukuu wangu, ngoja nikukabidhi vitu hivi uweze kwenda ukafanye hii zoezi. Limekwisha. Mizimu yenyewe imefurahi, mizimu yenyewe imefurahi, imefurahi, imefurahi mizimu. Shika hiki kibuyu, kamata kwa mikono miwili, kamata, kishike, kishike, usiogope. Ah, mtoto analia, pelekeni kwa mama, wanalia, pelekeni kwa mama, mtoto analia, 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 pelekeni kwa mama. Popo vilembe vya kusini, vilembe vya kaskazini, na kutenda bendeke bego na kushoto tendasi ndichambe mbichi bulukaba lebenge kajam jambi gongola chawe ndaenda kina biti kilima pula mtama huu kama unaliwa kuku ndege na kuoza. Na hii barua anayokwenda kuituma huyu binti, naomba akafanikiwe. Huyu mwanaume akimuona amuone kama kilipulipu kimekuja kumlipua, amuone kama vile nimempaka mafuta ya ginigirani, amuone kama vile nimempaka buri ulishamdi. Leo nakutuma wewe barua kama njiwa na kugeuza, uende kamsaidie yule msichana. Tunajua kuteswa kwa mapenzi, kuteswa kwa mzimu, bora ukutese mzimu. Mimi mbona mizimu inanitesaga, lakini mizimu hiyo ikihitaji tumsaidie mtu tunamsaidia. Pepa pepa na vilembe vya kusini po na vilembe vya kaskazini po. Kina Biti Mkalagale, kina Mwanatongo, mjukuu wenu kaja mwenyewe kukaa kwake si kwa munu, mwende mkamsaidie. We kina mama ndekenyo, aina mashaka kina bebe ndekenyo, aina mashaka kina mama ndekenyo, aina mashaka. Inatakiwa iko kibuyu, unakipishanisha hapa juu ya karatasi. Wewe unapokea karatasi, mimi napokea kibuyu. Tawile.
Tawile.
Kina mama ndekenyo, aina mashaka kina bebe ndekenyo, aina mashaka kina bebe ndekenyo, aina mashaka. Sasa hiyo karatasi kama nilivyokuelekeza, Tawile,
Tawile.
unakwenda kuiandikia. Hakikisha unatumia wino mwekundu, unatumia wino mwekundu umo nini nini, hakikisha unatumia wino mwekundu nini.
Wino mwekundu, wino mwekundu, wino mwekundu.
Na muda wa kuandika hiyo karatasi saa 7 za mchana, unasimama barazani, jua likianza kutoka lile la saa 7 ndio unaandika hiyo karatasi na wino mwekundu. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa hapo unaruhusiwa kwenda. Zoezi lako likifanikiwa ndio utarudi tena hapa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Sema Tawile.
Tawile, Tawile.
Sawa sawa. Ah, unaruhusiwa kwenda. Wegine gine agine wa milima we. Gine wa milima we gine gine wegine wa milima o. Wegine wa milima wegine gine wegine wa milima o. Wegine wa milima we kecheche kicheche tamwamu wa kifundo we kicheche we tamwamu wa kifundo. Pepa pepa na vilembe vya kusini, vilembe vya kaskazini. Viumbe wangu, mizimu yangu, mje.
Nipe habari za huko mzangu.
Yaani siku hizi biashara hamna. Wamekuja hawa watoto hawa kizazi kipya wanatukimbiza balaa. Unajua wanatukimbiza?
Mimi mwenyewe tangu nifike huku, yaani nipo tu, sijaona mwanaume wa maana. Yaani wanaume wote hawaeleweki.
Yaani hapa mwenyewe ninafikiria nitafute zangu vyela nikimbie zangu Uturuki. Nikapunguze tumbo, niongeze kalio na shape. Nikirudi nivikimbize balaa.
He? Kuongeza shape tena?
Ndo habari ya mjini. Wewe usione watu wanapendeza huko. Nataka nikirudi hapa nirudi mpya, watu wanapendeza wanagharamikia. Usione watu wana mashepu, wanagharamikia vizuri.
Mimi mpaka nimekata tamaa. Hapa nasubiri mwanaume tu anioe nikae nipumzike.
He.
Ndoa shogangu utaiweza? Na ushazoea kudanga.
Shoga yangu naye mtaweza mwenzio.
Kuweza sio tatizo, utaweza kukaa mpaka mwisho kuivumilia.
Antaweza shoga yangu, maana lenyewe inazidi kuwa ngumu.
Haya, mtuone itakuwaje, manake.
Mambo mzima?
Poa. Ya, mzima.
Nimefurahi kukuona.
Ah, mi pia nimefurahi.
Unafunga saa ngapi?
Kufunga mida yangu mi ni ile ile. Ikifika kwenye saa 12 hivi saa 1 narudi zangu nyumbani. Na vipi, mbona umeniuliza hivyo? Eh? Kuna kazi unataka kunipa?
Ndiyo,
Kazi gani?
ya kiutu uzima.
Kitu zima? Ndio ipi?
Utajua tu muda ukifika.